Kamati kuu kile walichotangazia chama kusema maandamano tarehe 24, na sisi kama mkoa wa Songwe tumetoa msimamo wetu kuunga tamko la kamati kuu kuwa tutayapokea maandamano moja kwa moja kuhakikisha tunaandamana maandamano ya amani ya kudai haki zetu za msingi, katiba, tume huru ya uchaguzi na miswada ambayo imepelekwa bungeni ni miswada ambayo haina maslahi kwa wananchi na kwa Tanzania kwa ujumla. Ni kweli wanachokuwa wanakiongea, mambo yoyote ambayo yanafanyika kwenye ngazi ya kitaifa, taifa wakisema, kwa sababu tuko kwenye maridhiano, taifa wakisema jambo lolote kuhusu jambo la uchaguzi, na sisi huwa kama mikoa huwa tunapokea moja kwa moja bila kupinga. Kwa hiyo hili swala la kuto kushiriki au kushiriki, tunasubiri chama taifa kiseme. Kikisema tunaingia kwenye uchaguzi au tusiingie, tutatoa msimamo baadaye, chama taifa kitatoa msimamo. Kwa sababu mimi sio msemaji wa chama taifa, mimi ni msemaji wa mkoa baada ya kupokea taarifa kutoka taifa. Hali ya siasa mkoa iko shwari na mambo yanaenda vizuri sana. Ndio maana nimesema maridhiano yalikuwa na ubabaishaji, lakini nisiwe msemaji sana wa maridhiano. Viongozi wa kitaifa nadhani mwasikiliza na watasema, watatoa msimamo kama walivyotoa msimamo wa maandamano. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia sana maridhiano, na ndio maana sasa tulikuwa kwenye maridhiano, lakini ukiona maridhiano yanasuasua, watu lazima utoe nje waambie watu kusema bwana, hiki kinachoendelea sio. Kwa msimamo wetu kama Chadema ni huu.